Lakini nikwambie kwamba kabla sijaendelea, hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijaianza njozi hii ya mto, nipende kukwambia kwamba njozi yako ndiyo bishara yako, kwa sababu njozi inakuja kukupa bishara ya yale mazuri ambayo unatarajia kuja kuyapata, au inakupa bishara ya yale mazuri ulionayo kwa sasa, au inakupa bishara ya yale mazuri uliokuwa nayo hapo awali. Lakini pia njozi yako ni nidhari kwako, kwa sababu inakuhofisha na yale mabaya ambayo yanatarajiwa kuja kutokea katika maisha yako. Lakini pia njozi yako inakuja kukuhofisha na yale mabaya kwa sasa ndiyo unayo. Lakini pia njozi yako inakuja kukuhofisha yale mabaya ambayo tayari yalishatokea huko nyuma na sasa pengine ndio unaendelea nayo, yanakusumbua katika maisha yako. Lakini pia nipende kuambia njozi yako ndiyo maisha yako, kwa sababu njozi yako inakuelezea zama zote tatu: wakati wa nyuma, wakati wa sasa na wakati ujao. Kwa hivyo usikubali kuidharau njozi yako, usiitupe njozi yako, usiitelekeze njozi yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, leo nakuja na njozi ya mto, kuota mto usingizini. Nianze na nukta ya kwanza ya njozi ya kuota mto usingizini. Kwanza, kabla ya nukta ya kwanza, tuanze tu na mto kama mto. Haijalishi ule mto umejaa, umefurika, watu wamezama, watu wameangamia, kwamba umelala ukasema ule ni mto. Nini maana yake? Tunasema mtu anapoota tu mto usingizini, basi njozi hiyo inajulisha riziki nyingi yenye kuendelea. Yaani mtu anapolala akauona mto tu, maana yake ni riziki nyingi yenye kuendelea. Lakini pia ina maana nyingine, kuona mto tu peke yake inajulisha amali njema za watu, yani mambo mazuri walioyafanya watu, ndiyo maana ya mto. Lakini pia maana nyingine ya mto inajulisha shida na mitihani. Lakini pia maana nyingine ya mto inajulisha harufu ya uozo. Lakini pia maana nyingine ya mto inajulisha fitna. Lakini pia maana nyingine ya mto inajulisha mafuriko. Kwa hiyo itategemea tu na ule mto baada ya kuwa umeuona, kipi kilichotokea tena baada ya hapo, kwamba umejua ule ni mto sawa. Je, ule mto ulipouona ulikuwaje? Ulikuwa umejaa, umefurika, unaua watu au watu wanavuka au una... Sasa kadiri jinsi inavyoendelea kubadilika na matukio yake ndivyo na fasiri zinavyobadilika na maana zinavyobadilika. Kwa ukija kuikunjua ile